Kwa hiyo ushirika wote Lucifer, kwa elimu yangu na cheo nikawa nimepata nafasi na mimi miongoni mwa wachawi wa dunia, wa Afrika, wa kimataifa na wa kitaifa. Na mimi nikapata mpenyo. Wa Tanzania tulioenda kukaa na Lucifer tulikuwa 47. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchawi anaweza kuwa mchungaji, mchawi anaweza kuwa askofu, mchawi anaweza kuwa mwangalizi, mchawi anaweza kuwa nabii, mchawi anaweza kuwa aposto, mchawi anaweza akanena kwa lugha. Kujeni niwaambie, Roho Mtakatifu ana vipengele 7. Kipengele cha kwanza kabisa cha Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Neema. Sifa ya Roho wa Neema, ana uwezo wa kushuka hata kwa mtu ambaye ni mpagani, ila kumhukumu ili atubie dhambi zake awe mtakatifu. Kwa hiyo akiingia ndani ya mpagani, mpagani huyo akiwa katikati ya watu wengi waliookoka na kujazwa Roho Mtakatifu, wakinena kwa lugha, na yeye anaweza kunena. Kwa nini? Kinachonena ni ile roho ya neema. Kwa hiyo kunena kwa lugha wa Tanzania Assemblies of God, na pamoja na kwamba ni ushahidi wa kwamba tumejazwa, ila sio ushahidi tu. Ili tujue una Roho Mtakatifu, maisha yako yaendane na huyo Roho. Mimi huwa nakereka hizi sasa hivi, hizi nyimbo za live siziangaliagi. Hizi nyimbo za kuabudu za praise team za live siziangaliagi. Unakuta kadada sijui ni kamama kanasimama kwenye madhabahu ya Bwana takatifu, nyankalakata hako, nywele ya dragon ndefu mpaka huku, halafu kamevaa kibode kwa palote liko nje, kibode chenyewe mpasuo hivi mpaka hii nyama inaonekana, na suruale la kubana, halafu ameshika na maiki, anaanza tu yeke paka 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 paka, watu tunaomba. I can't believe that is not Holy Spirit. Roho Mtakatifu ana heshima, ana nidhamu hata kwenye mavazi. Uzuri tuko na walimu wa Biblia hapa, waulizeni kanisa la Agano la Kale walikuwa na taratibu gani wakiingia kanisani? Mahali patakatifu aliyeingia mle ni kuhani, na nguo za kuhani zilikuwa takatifu. Zilikuwa yani kama hivi mimi nilivyovaa, eti shati nyeupe yenye madoadoa, suruali kivyake, nini viatu, siingii. Kuhani alikuwa anafungiwa hadi kamba na njuga mguuni, anaenda inaburuza guruguju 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 guruguju. Kama na yeye hayuko vizuri hatoki, anadedi humo humo. Sasa wewe unakuja mpaka na suruale mwanamke kwenye madhabahu ya Yesu, hata kama ni neema unazingua wewe, umehama leli wewe. Unajua ni hivi, usitutishe eti TAG haikemei hayo. TAG inakemea, ila mchungaji wako ndio anakulemba, ila TAG haikubaliani na huo upagani. Nigonge nisigonge? We hata ukinuna kwanza, kesho Jumamosi, Jumapili tunamaliza. Wanawake oye, punguzeni kuvaa mavazi feki. Ni ushauri wa upendo wa Roho Mtakatifu. Uzuri wa mama hapa mnanielewa. Kuna hadi mafuta ukipaka, Roho Mtakatifu humu anakataa. Anakuambia hapo umelong namba. Kuna nguo ukiivaa, Roho Mtakatifu anakuambia hapo umevuka mpaka wangu. Na kinachofanya we uendelee ni kitu hiki, kuiga.
Maana kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Na kenge hana rangi, anafanana na mamba. Mamba akiachama hivi na kenge akiachama is the same. Akitembea yeye anaenda papa papa, na yeye kenge ni hivyo hivyo. Vitajulikana wapi? Wapeleke gezi kwenye maji mengi. Maji yakiwa mengi sana, mamba anapiga mbizi. Kenge sasa anakunywa maji. Bwana atusaidie sana. Na waomba wa Kristo tuache tu kuzingishia viongozi. Hakuna dini mbaya, ila wewe mwenyewe unapomdharau roho unaharibika wewe. Lakini msingi wa Mungu uko vile vile, na kusudi la Mungu kwa wokovu hachagui dini wala dhehebu, ni lile lile, iweni watakatifu kama mimi niliyewaita nilivyo mtakatifu. Huo ndo muhuri wa kanisa. Jamani, amina. Hapo sasa wanaovaa masuruali wamenuna. Kojeni niwaambie, uzuri tuko na wafanyakazi wa serikali mko hapa. Wewe ukienda ubalozi kutafuta visa tu, mwanamke ukipiga hiyo suruali yako na kakimini kako, wanakuuliza hivi ulivyovaa unaenda huko kufanya nini? Jamani, kweli si kweli? Nguo yako tu hiyo itasababisha ukose visa. Sio hivyo tu, wadada wale wenye iye nani 50 100, vaa kasuruale kako hako na kakimini choma kumoyo, nenda Central kwa kina Christina. Hawa hapa una kesi yako ukawashirikishe. Ukikaa vibaya, kuna ofisi ambazo ukiingia, badala ya wewe kutuhumu ndiye unatuhumiwa. Kwa nini? Ikiwa tu serikali na jamii zetu zinatukontrol mavazi, je, madhabahu hii ya Mungu unanena kwa lugha madhabahuni hivyo unatupiga kamera? Nataka nikuhakikishie, tuondoe roho za mazoea. Roho akitokaga ndani anamwachia mtu mazoea, na yale mazoea yanabaki na uchungu wenye majuto. Kwa kuna mtu unakuta anakumbuka alivyoachwa na maraya wake, ila kwa kuwa ana mazoea ya roho, ninyi mnanena kwa lugha ya roho, kumbe yeye anaumizwa na mwanaume wake, halafu anataja sauti ya roho, rapapapapa rapapa, na machozi. Unafikiri ni machozi ya roho, kumbe ni boyfriend kaondoka. Jamani, tusiweke mzaha kwa Bwana, tufanane na yeye anavyotaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msiwe, yani mchawi anaweza kupita popote, ila hivyo vitu viwili, mkuki wake wanaita wao mlonda au muhonga bagenyi, na ile nini, ndala ya nini, ndala ya ndege. Lakini cha tatu kinaitwa harage. Harage huwa ni rada, darubini ya kwanza. Wanafungaga hapa hivi wachawi, kanakaa hapa kama konokono hivi. Hiyo ni rada inayomwezesha popote atakakokuwa atajua ni wapi pana kodi namba gani, atapiga simu mpaka makao makuu yao ya kichawi waje wamsaidie. Hivyo vitu vinauzwa hata bei yake kwa Tanzania, masoko yake ni 4 tu. Bei ya hivyo vitu, ndala ya ndege bei yake ni milioni 14. Harage ni milioni 220. Hiyo nani sasa, hiyo fimbo zinazidiana ukubwa. Yule gwiji ambaye anafukua hadi kaburi, ile inauzwa hela nyingi, milioni kama 700 hivi. Wachawi wana hela, maana wanaibia watu wasiolipa zaka. Bwana atusaidie.
Kwa hiyo yani ni riski kuviacha hivyo vitu. Mchungaji, mimi nawaambia, akisema mtu tu kwamba nilikuwa mchawi lakini nimeacha, umeacha lini? Muulize. Ndio nimekuja kuacha. Umeombewa sala ya toba. Kwanza muombe sala ya toba. Pili, muombe maombi ya kufarakanishwa na kiringe, inaitwa munenge alutale. Mkishavunja, cha tatu, vunja mnara wa majini, muhuri na alama wenye kalenda za kichawi. Ukishapiga hivyo, alete hivyo vitu. Ndala ya ndege, alete fimbo ya nini? Ya mkuki wa chifu wa kiringe, pamoja na nini? Na harage, rada ya darubini. Akivileta hivyo, ndipo mtaomba ukombozi, aokoke sawasawa, awe mtumishi kama Katekera. Ila hivi hivi eti nilivitupa chooni. Chooni mlango wa kuzimu ulio karibu na makazi ya binadamu. Kwa akivitupa chooni, hajatupa, hajaacha, amesafirisha. Kwamba naomba washikaji mnitunzie, takuja kuchukua. Msikubaliane na huyo, ujue ameficha, mwambie alete, maana uwezo wa kuvifata anao. Mimi wamechoma vyote kabisa, ndio maana hata leo ningekuwa sina, ningekuwa ninavyo nisingeongea haya. Nisaliti kiringe wakati najua kitanimaliza baadaye. Chooni wanaingia na mguu mmoja, wanafanya hivi, wanasema audhu billahi minashaitani rajim. Wakisema hivyo wanaachama mavi, wanalishwa na majini. Wakisha kula mavi mara tatu wanaruhusiwa kuingia. Wewe unasisimuka kwa mavi, wenzako ndo ilikuwa chakula chetu cha siku. Mungu ametuokoa. Yani acha wewe tuvuye kule. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukirudi kwenye somo letu, kuzimu ni mahali panatengeneza ufu. Pana shule watu wanasoma, na mimi nilisoma kwa elimu ya kule mpaka naokoka nilikuwa na masters. Kwa hiyo nilikuwa gwiji. Wewe fikiria, nilikuwa chief satanist, Alpha ni star. Nilikuwa Dark Angel White Craft, juzi White Craft. Lakini nilikuwa gwiji wa Wageregere. Lakini nilikuwa general supplier. Lakini tena nikawa nguvu ya nyota na mafundo, mtaalamu. Kwa hiyo ushirika wote Lucifer, kwa elimu yangu na cheo nikawa nimepata nafasi na mimi miongoni mwa wachawi wa dunia, wa Afrika, wa kimataifa na wa kitaifa. Na mimi nikapata mpenyo. Wa Tanzania tulioenda kukaa na Lucifer tulikuwa 47. Kwa macho yangu nimemuona Lucifer mara tatu, na zawadi yake nilipewa nikala. Kwa hiyo mpaka hapa nilipookoka nimeamua kusema kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Shetani nimemuacha makusudi. Sio tu kwa sababu amenitishia kuniua, nguvu zake hazilingani na za Yesu. Na nimempata Yesu aliye na nguvu kuliko shetani. Nashangaa leo nimempata Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu mpaka kuzimu inataharuki. Hii wachawi wote na wazihaki, na mimi leo nimende kunguni viroboto. Ni mbera tu hao, si chochote, ni kwa sababu nimepata bahati ya kuokoka. Bwana asifiwe. Hiyo yote ilikuwa tunafanya kazi za kuzimu kuyaharibu maisha ya watu. Kwa hiyo tunaposema kuvunja madhabahu za kuzimu, ni vitu vingi sana vinafanyika ili kuyaharibu maisha ya watu. Sasa ili tuweze kuivunja hiyo madhabahu ya kuzimu, lazima tuwe na madhabahu ya Mungu.
Amen. Tena hiyo madhabahu iwe na upatanisho. Upatanisho wenyewe ni nguvu ya upatanisho ambayo ni Mungu mwenyewe awe hapo. Na unaipatanishaje? Unaiimarishaje? Ina kanuni zake. Jamani, amen. Jana nilisema kanuni ya kwanza inayoweza kutusaidia kuimarisha madhabahu ya nani? Ya Mungu. Amen. Wanaokumbuka jana waliokuwepo, nisaidie kufanya hivi. Kanuni ya kwanza ni nini? Ni nini? Hebu tujipigie makofi, kumbe nilieleweka vizuri. Ibada iwe madhabahu ya Mungu Jehova, inaimarishwa kwa ibada. Iwe madhabahu ya shetani Lucifer, inaimarishwa kwa ibada. Iwe kiringe cha wachawi, kinaimarishwa kwa ibada. Iwe madhabahu ya Freemason, inaimarishwa kwa ibada. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, ukipuuzia ibada umejikaanga kwa mafuta yako wewe mwenyewe. Mlango wa kusaidiwa umeufunga mwenyewe. Bwana asifiwe. Naomba niwaambie neno moja. Kuna watu mmeridhika nyumbani kwenu mna TV. TV ya Rise and Shine. Kila siku tu wewe hamna haja ya kwenda kanisani. Ni kufungulia tu TV, imradi tu Mwamposa unamuona tu pale kwenye TV. Unasema sina hata haja ya kwenda kanisani. Huyu yani huyu ni tinga tinga rangu nyankala kata wewe. Nisikilize vizuri. Ye mwenyewe Mwamposa anachokifanya, anapalilia njia yake. Vile anavyosali, vile anavyoomba, vile anavyofanya, kama anafanya kwa njia sahihi ya Mungu, ataenda kulipwa na Mungu wake mbinguni. Kitakachoangaliwa kwenye maisha yake ni uaminifu wake na kuimarisha kwake madhabahu, ikiwa kitu cha kwanza ni ibada zake. Sasa wewe mfuasi hauna ibada, umeng'ang'ania TV. Acheni wachungaji, tusiwadanganye, tutawaacha nyie, tutaenda mbinguni, mtabaki. Bwana asifiwe. Unanielewa? Hata kama uzuri sasa hivi television zimekuwa nyingi, TAG imekuwa hata na marafiki wengi wa media, ina Promova, ina NY wale pale na wengine wengi wako huko. Lakini pamoja na kuwepo kwa hizi media, msizame sana kwenye media. Media iwe kama semina elekezi, ambayo hata leo nimekuja hapa TAG, hapa ni mwalikwa mgeni. Jumatatu nitarudi kwetu, mtabaki na mchungaji wenu Elia. Nataka nikwambie, usifanye TV iwe ibada. Usifanye simu iwe ibada. Tenga muda mwenyewe, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu waaminio. Haleluya. Unanielewa mpendwa? Bwana asifiwe. Ibada ni muhimu. Hata kama ni dereva wa malori ya kwenda Rwanda, Burundi, Kongo, hata wewe ibada inakuhusu. Ulizeni Waislamu, na mpo hapa mliotoka kwenye Uislamu na washirika wa msikitini mmo humu, mtanisaidia katika hili. Muislamu yeyote sheria yake ni kwamba muda wa swala ukimkuta hata yuko barabarani, anapaki gari, anatawadha mchanga, anaswali. Muda wa swala ukiisha, anaingia kwenye gari, safari inaendelea. Sisi tatizo, neema imetudanganya. Yaani ile neema ilikuwa inatuokoa sisi, tumehamisha wokovu, tumeweka mazoea. Tusipoacha mazoea kwenye neema ya Mungu, Tutahukumiwa. Rudisha ibada na wewe. Bwana asifiwe. Hata kama utakuwa wapi. Mimi baba nina walezi wangu. Hata sasa hivi muulize Mwaipopo yule pale, ndo mlezi wangu namba 1. Huyu muulize Muhiche. Nina mlezi mwingine yuko Dodoma anaitwa Bishop Kanyika. Waulizeni. Mimi na tabia moja. Hata kama nitaharibikiwa kigari changu polini, ikifika muda wa ibada nikashindwa kusali, nampigia mmoja kati ya walezi wangu, namwambia baba, nina sadaka yangu, naomba uniombee, nimeshindwa leo kuabudu. Siku moja nilimpigia Mwaipopo akashangaa sana, akasema we Katekera una nini? Nikasema natamani kusali, ila gari imeniharibikia, niko polini baba, nina sadaka yangu, nitamkie baba yangu mchungaji. Mwaipopo akaniombea. Alivyomaliza kuniombea, nikakasukuma kasadaka kangu kwenye M-Pesa yake tip. Nikamwona ananipigia anasema, mwanangu Mungu akubariki. Alivyosema Mungu akubariki, nikaona kama nimemwagiwa maji ya baridi kifuani. Nilikatumia lile neno, Mungu umesema kwa kinywa cha mtumishi wako Mwaipopo kwamba nibarikiwe, naomba unibariki gari yangu ipone. Wewe fundi akaja na gari ya serikali, wanapita tu akapiga breki pale, ilikuwa gari ya polisi. Wametoka doria, wanasema nini nini nini, wakamuitana itana, wewe Isaac West unajua haya mambo. Isaac akaja akatengeneza tengeneza, masaa matatu defender ya polisi imepaki, wananisubiri. Gari yangu ikawaka, wakasema mtumishi hatukuachi hapa, tunakwenda wote, bora ukalale mjini. Wewe mwanangu, kumbe walifaulu, gari ikapona. Sikulala mjini, nikaenda mpaka nyumbani, nikafika. Nikasema maombi ya mzee Mwaipopo yamenisaidia. Hata uwe mahali ambapo ni Uarabuni, tusikilize kwenye simu, ila chukua namba ya simu ya mchungaji, tafuta muda wako, mpigie afanye ibada na wewe. Unanielewa vizuri? Hata kama ni mwanajeshi huko polini huko kwenye nani refresher course, sijui rindo sijui depo, uzuri huko huko kuna wanadhimu waliookoka, kuna maafisa waliookoka. Tengenezeni ka kikundi na muda wenu wa mapumziko pigeni ibada fupi. Mungu yuko kila mahali kwa wakati mmoja, na anatutaka binadamu wote tumuabudu yeye. Haleluya! Wa TAG mnanielewa? Boresha ibada yako na usisali kwa sababu katiba imekuambia, wala usisali kwa vile Elia atakupigia simu uje kanisani. Mimi nilishakataa kupigia mshirika simu aje kanisani. Akitaka aache, kwa sababu mbingu sio, mimi sina mbingu hata ya boksi ya kumuweka mtu. Wanakwaya wa Lutheran kule Moshi waliimba, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Tafuta masababu yako, ukitaka acha kusali, ila siku moja utajuta. Maana kuabudu sio tangazo la dini, ni agizo la Mungu wetu. Kanuni ya pili